Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Dylan. Baada ya mzozo na mgogoro mkubwa sana kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, Mange Kimambi ameona azungumze na Hamisa Mobetto kwa kile kinachoendelea baada ya mashabiki wengi kumtaka Hamisa Mobetto arudie DNA au aposti majibu ya DNA ya kwanza ile ambayo alipima na Diamond Platnumz, na DNA hiyo Diamond Platnumz haiamini. Mashabiki wameendelea kumshauri Hamisa Mobetto wakidai mtu pekee ambaye anaweza kumaliza mgogoro huu ni Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto ndo anayemjua baba wa mtoto huyu. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuzungumza na Hamisa Mobetto kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Mange Kimambi, moja ya mazungumzo ambayo wamezungumza amekuja kuyaandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na sisi tutayanukuu kama alivyoyaandika Mange wa Kimambi. Nini kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz kuhusu mtoto wao ambaye ni Dylan? Mange ambaye ni dada wa taifa alikuja akasema kwamba mimi ndiyo dada yenu wa taifa na sijawahi kuwaangusha. Hili jambo la Dylan, Hamisa na Diamond Platnumz nitahakikisha mnajua ukweli. Atahakikisha tunafahamu ukweli, iwe jua liwe mvua uwe usiku, atahakikisha tunafahamu ukweli. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba kwa vile kelele zimekuwa nyingi baada tu ya ile posti nikisema kuwa Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz, wengi mlisema kuwa Hamisa akarudia tena DNA anayoitaka Diamond Platnumz. Mimi kama dada wa taifa nimeongea na Hamisa Mobetto leo na nimemuuliza kama yuko tayari wakarudia tena DNA ili Diamond ajifurahishe roho yake. Alichojibu Hamisa ni kwamba yeye kama Hamisa ameshakubaliana na hali kuwa Diamond kaamua tu hamtaki mtoto. Ameshakubali kulea mwenyewe na ameshamwachia Mungu. Hamisa anasema amemkabidhi mtoto wake kwa Mungu, Mungu ndiye atakayemlea mtoto wake. Na anasema kuna sababu Mungu kamuinua kimaisha ili aweze kumlea mwanae bila kupigizana kelele na baba mtu. Naambiwa sababu kuu huenda Hamisa Mobetto ya kuinuliwa kimaisha ili aweze kumlea mtoto wake ili wasipigizane kelele na Diamond Platnumz. Dada wa taifa kuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba nikamwambia Hamisa, hapana, hili jambo sasa hivi limekuwa la kitaifa, ndio limekuwa la kitaifa, ndio umwachie Mungu. Ndio umwachie Mungu. Jambo limekuwa la kitaifa, ndio umwachie Mungu. Akaendelea kwa kusema kwamba fanya kwa sababu ya mashabiki zako na watu ambao wanakuzunguka. Kubali hii DNA irudie. Hamisa alijibu na kusema sawa, nitafanya DNA nyingine nchi yoyote atakayotaka yeye. Nyinyi wananchi, this time amesema anataka this time anataka sehemu ya laboratory itakayofanya hiyo DNA iwe public na matokeo ya DNA yapostiwe public. Unaambiwa wakati huu Hamisa Mobetto anataka yaani Diamond Platnumz akitaka kwenda kufanya DNA na Hamisa Mobetto, baada ya DNA matokeo yawekwe public. Unaambiwa Hamisa Mobetto hataki mambo ya kujificha ficha tena. Mambo mazito kweli kweli haya. Taifa akaendelea kwamba na matokeo ya DNA yapostiwe public, yaachiwe kwa taifa zima. Hataki tena kufanya private DNA inayosimamiwa na hao. Anataka DNA iwe public ili kusiwe na mjadala tena baada ya hapo. Na akasema anafanya kwa sababu ya watu ambao wanamsapoti na wakaribu yake, na afanye sababu anataka Diamond amkubali Dylan au sababu anataka mahusiano na Diamond Platnumz. Kasema atarudia DNA ili kukata mzizi wa fitna. Unaambiwa Hamisa Mobetto atafanya DNA hii sio kwa sababu ya anataka kurudiana na Diamond, hapana, lakini yeye anachokitaka ni kukata mzizi wa fitna. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba haya sasa, upande wa pili ongeeni na mtu wenu aseme anataka DNA ifanyike wapi, nchi gani, saa ngapi, au kama vipi, awe mkweli tu aseme kaamua tu hamtaki Dylan. Lakini akaendelea kusema kwamba mbali na hiyo ya kufanya DNA Diamond akiwepo, wakiwepo, mimi kama dada wa taifa na shauri kuwa Tanasha na Zari wana uwezo wa kumaliza huu mzozo bila hata kumshirikisha Diamond. Kwa mfano Nasibu Junior na Dylan wanaweza kufanyiwa DNA Kenya na ikaonekana kama ni ndugu wa baba moja, au sio? Tanasha, you can't help Tanzania solver. Hata this my situation. Hata kesho wewe ni na Hamisa ni marafiki, kwa nini msitusaidie wananchi kumaliza huu mzozo? Maneno mazito kabisa hayo ambayo Mange wa Kimambi ameweza kuyaandika. Unaambiwa hiki kitu ni kitu ambacho sasa kwa mujibu wa maneno ya dada wa taifa anadai ya kwamba alivyozungumza na Hamisa Mobetto, Hamisa amekubali kurudia tena DNA, jambo ambalo nitakiwa Diamond Platnumz aambiwe anataka kufanya DNA mkoa gani, nchi gani, sehemu gani, saa ngapi, siku gani, siku yoyote ile Hamisa Mobetto yuko tayari kumaliza na kukata mzizi huu wa fitna.